Bondia Hassan Mwakinyo akiwa anawasili katika uwanja wa ndege.
Ambao wameniwezesha kwa namna kubwa kufanya hili jambo na promotion yangu pia. Lakini washukuru wana Mogadishu, familia nzima na Watanzania wote kwa ujumla ambao wamekuwa wakinisupport kwa nyakati tofauti. Mimi ni mpiganaji ambaye hakuna mtu ambaye anajua ukubwa wa uwezo wangu, ila ukubwa wa uwezo wangu unadhihiri kila ninapopata mpinzani ambaye anaonyesha ni bora kuliko mimi. Kwa hivyo kama anaamini katika trick ya kuwa ataonyesha mchezo mzuri, atapigwa makofi na mashabiki zangu, basi kwangu atavua nguo namna nitakavyofanya, kwa sababu najua nitafanya vizuri zaidi. Lakini pia tukiachana na hayo, mimi kila ninapokuja nafasi ya kupigana huwa napigania ugali wangu, maisha yangu. Kwa hiyo sitazamii kama mchezo, kama ambavyo inakata kiu ya washabiki, kwangu ni ajira na ni jihadi, ni hanima. Kwa hiyo kisasi kitafanywa ila adhiri. Wasomali wanasema hivyo. Nimejiandaa bwana, niko fiti laisa kiasi. Sijui niseme nini.
Mwakinyo amechelewa kutangazwa mpinzani na leo hii inawezekana watu wamemfahamu na vitu kama hivyo. Kwako imekuwa ngumu kiasi gani kuweza kumkabili mtu ambaye anatangazwa siku moja kabla ya pambano au siku mbili kabla ya pambano?
Mi ni professional boxer na nimekuwa kwenye taaluma hiyo kwa miaka mingi sana. Sijawahi kukutana na boxer ambaye anapigana hayuko ndani ya ulingo, anapigana yuko nje ya ulingo. Kwa hiyo siwezi kutumia kama excuse kwangu kusema chochote, nachojua tu ni kuwa nimejiandaa kama wa kumuogesha au wa kumpaka sabuni, lakini kitakachokuwa kitakuwa na naamini katika uwezo wangu. Kwa hivyo sichukulii hiyo kama ni sababu ya kuongea chochote kwa Tanzania zaidi ya kwamba zitapigwa na inshallah tutabakisha title yetu.
Ni maandalizi kiasi gani umejiandaa kwa ajili ya kwenda kumkabili mpinzani?
Maandalizi yangu ni maisha yangu kwa ujumla. Tangu nimeamua kuwa hii ndio ajira yangu na sehemu yangu ya kupatia kipato, na kuna watu wanategemea nguvu yangu nyuma yangu. Kwa hivyo nafanya tu, nafanya tu, sioni mwisho wake ni lini. Nafanya tu na niko tayari kwa yoyote yule ambaye atakuwa amequalify kupigana na mimi.
Mara mwisho Mwakinyo ulishinda kwa TKO dhidi ya Patrick Allotey hapa hapa nyumbani. Tutegemee kuona cha tofauti zaidi kesho.
Mimi ukiachana na Mogadishu, ukiachana na Colorado King, mimi ni knockout artist. Yaani nikiamua na kupiga knockout na kupiga, lakini natamani kwamba miezi 8 9 ninavyokuwa najiandaa washabiki waone kile ambacho nakifanyia mazoezi kwa muda mrefu. Kwa hivyo pia natamani bondia hawezi kusogea, lakini mkitoka hapa mkaongee naye tena awe mvumilivu, kwa sababu uvumilivu wake ndio unaweza ukafanya raundi ziwe nyingi. Sio?
Kwa kipi ambacho tofauti umekiandaa mpaka hicho ambacho unakizungumza?
Mimi unaona mkono wangu nikipiga panchi mtu yoyote, hii ngumi inazama nchi mbili kwenye nyama.
Ndio.
Kwa hiyo uvumilivu wake ndio utafanya aendelee na pambano au aishie njiani. Salamu alaykum.
Bwana Hassan Mwakinyo, samahani kwa ajili tumalizie. Daniel Latei ametajwa ndio mpinzani wako, amepigana mapambano 28, ameshinda 18, 16 kapoteza, ameshinda kwa KO, mawili katoka sare na kapoteza mapambano 8. Ana nyota nusu tu. Kumetokea mazungumzo kwenye mitandao kwamba bondia anayekuja hana standard za Hassan Mwakinyo, kwa maana kwamba wewe umeonekana ni bora zaidi kuliko yeye. Unalitoleaje ufafanuzi wewe Hassan Mwakinyo?
Kwanza mimi sijui kama ni bondia bora Tanzania kwa sababu alishanitoa kwenye hiyo list ya mabondia bora, na Hakuna mpinzani nilimleta kwangu ambaye watu walishika kichwa wakasema huyu ni bondia kweli. Watu huwa wanabeza watu hivyo hivyo, ndo nishazoea. Kwa as long as WBO ndo amequalify kusema anastahili kupigana na mimi, ningepigana naye hata kama angekuwa kafungwa mikono nyuma hivi, licha ya kuwa anaonekana na nusu nyota. Salamu alaikum.
Bwana, huyo ni bondia Hassan Mwakinyo ambaye amewasili hapa katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere tayari kwa kujiandaa na pambano lake siku ya kesho dhidi ya Mgana ambalo pambano lake ambalo litachezwa siku ya Jumamosi dhidi ya bondia kutoka Ghana ambaye anaitwa